Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores. It's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Kajala, mambo?
Poa, mzima.
Habari za siku?
Safi.
Unaendeleaje?
Si jambo.
Naomba unipe kwanza siri ya kupendeza, maana kila kukicha kwanza unazidi kuwa msichana.
Hamna siri yoyote. Labda kunywa maji mengi, kufanya mazoezi, kula vizuri.
Unakuwa msichana wakati mtoto wako nafikiri baada ya siku chache anatimiza miaka 18.
Yes, anatimiza miaka 18.
Kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri, furaha sana kuwa na binti, maanake sio mtoto tena. Yeah.
Nimeona sasa hivi Paula amekuwa anamiliki sasa hivi account ya Instagram. Lakini nataka nijue kwa kipindi chote alikuwa hana account ya Instagram.
Alikuwa hana account ya Instagram, nilimwambia kwamba ukifikisha miaka 18 ndio nitakufungulia, angalau akili yake itakuwa ime nini kidogo. Yeah. Kwa sasa hivi nimemfungulia, ana account, anajiita Being Paula Kajala. Yeah.
Lakini mbona kuna nyingi unakuta mtoto wa Kajala, Paula, mtoto wa nani? Yaani ziko nyingi kama sio chini ya 30 au 40.
Yeah, ziko nyingi sana Paula Kajala, nyingi. Hata tulivyokuwa tunahangaika kufungua account yake, tukawa tunapata shida sana kwenye jina. Ni watu tu wamefungua. Wengine nishajaribu hata kwa DM kuwaambia mnatumia jina la mwenzenu, mnafanya matangazo, mnaposti vitu hivyo, lakini naona watu hawaelewi, hawasikii, kwa hiyo nimeamua kuacha. Yeah.
Ukisimama sasa hivi na Paula inaonekana kama mtu na mdogo wake, yani kumuelezea mtu wazi kwamba ni mtoto umemzaa ni ngumu. Sasa hii inakupa shida gani? Kwa sababu naona nguo zako atakaribia kuvaa, viatu vyako atavaa, kila kitu. Hii kwanza inakupaje kwenye changamoto fulani ya malezi, maana ni msichana sasa.
Inanipa changamoto kwa sababu kuna watu ambao wanaamini na kuna watu ambao hawaamini. Alafu kingine zaidi, sasa hivi tunavaliana kila kitu. Na hata akiniona nimenagawa nywele anakuwa mkali, huu ni kama mimi natimiza miaka 18, hiyo nywele ni yangu. Kwa hiyo tunabishana vitu kama hivyo. Na mimi najisikia furaha sana, yeah. Mimi namtakia tu yani alelewe vizuri, awe mtoto mzuri, yani yeah. Hicho tu.
Naamini kabisa watu walikuwa wanajua ni kwamba we Paula unamlea mtoto fulani mayai, maana hata wengine walikuwa hawajui kama hujawahi kumruhusu kutumia account ya Instagram. Nataka uelezee ni mama wa aina gani, maana anahisi labda ni mama fulani hivi.
Sidhani kama kuna mama yoyote ambaye anapenda awe na mtoto mbaya au awe na mtoto ana tabia mbaya au awe na mtoto ambaye anazungumziwa vibaya. Hakuna mama wa hivyo. Kwa hiyo kila mzazi anajitahidi kumprotect mtoto wake jinsi anavyoweza. Yaani akimshinda anakuwa tu amemshinda kibahati mbaya, lakini hakuna mtu anataka mtoto wake awe mbaya. Kwa hiyo mimi nafanya ninachoweza na naamini mimi kwamba Paula ni mtoto wa design nyingine, hata kama watu wanamuongelea vingine, lakini mimi mwenyewe mamake najua Paula ni mtoto wa namna gani. Kwa hata wakiongea yani mimi hainiumizi sana kwa sababu najua Paula yukoje na kila ninachomwambia mimi ndo anachokifuatisha. Kwa hiyo yeah, sana sana sana.
Anakuogopa? Mara mwisho kumshikia fimbo lini?
Nilikuwa nampiga sana lakini sasa hivi nimeacha. Nimeona manake yani atakomaa, atakuwa sugu. Yaani atakuwa hata nikimpiga tena atakuwa yani anajua tu mama atanipiga itaisha. Kwa hiyo sasa hizi najaribu sana kuongea naye sana kwa sababu anakuwa, yani kumuelewesha zaidi kuliko kumpiga. Yeah.
Na mara nyingi sasa hivi Kajala umekuwa tofauti, kwa maana kwamba wengi walikuwa wanakuona kwenye mastarehe, kwenye hapa, yani kwenye vile vitu fulani ambavyo watu wengi wanaenda enda, ukienda si kwenye kumbi fulani wanakukuta, lakini sasa hivi umekuwa tofauti. Nafikiri ni zaidi ya mwaka au miaka miwili. Kwa sababu zipi?
Hamna kitu kikubwa sana, naweza kusema tu labda umri ukishaenda kuna vitu vingine unaona tu havina maana kwamba nishafanya sana. Yaani sasa hivi tu ni focus kwenye vitu vingine. Yeah. Hivyo vitu sasa hivi tuwaachie wakina Paula, kama kwenda disco wataenda wao. Yetu watengenezee tu maisha, tuwatafutie ada, wasome basi. Yeah.
Starehe yako kubwa ni nini?
Kukaa nyumbani. Napenda sana kukaa nyumbani sana sana kuliko kitu chochote. Yeah.
Na pamoja na kukaa nyumbani, maanake kuna mastaa wengi unakuta wana marafiki. Wewe sio sana kuona una rafiki, yani kujua kabisa Kajala rafiki yake fulani. Mfano Kajala, wewe uko yani haueleweki ni nani rafiki yako hasa.
Mimi naongea na watu wote, lakini rafiki yangu ni mmoja tu. Mimi na rafiki mmoja Lamata tu. Lakini watu wengine wote naongea nao, tukikutana tunacheka, tunakula, tunakunywa. Lakini mtu ambaye yani nikiwa na shida ni najua kabisa yani atakuwepo hapo, yani hata iwe saa 9 usiku au nini, ni Lamata basi. Yeah.
Kwa nini umeamua kuwa hivyo? Kwa sababu Lamata najua ni meneja wako, ni mtu ambaye anakusimamia. Kwa nini umeamua Lamata lakini kuliko kuwa na rafiki star mwenzako kuwa na hivi? Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu ambaye ananielewa sana.
Yani ananielewa sana kwa sababu mimi yani na mood swings zangu. Kwa hiyo kwa mtu kunielewa na kukaa na mimi yani inaleta ngumu. Kuna watu wengine wanaona kama huyu mtu yani unajua hawakuelewi, lakini yeye ananielewa kwenye kila kitu. Yani nikiwa sijisikii kuongea anajua huyu mtu hajisikii kuongea, nikiwa nimekasirika, kwa hiyo yani ananijua yani sana sana. Yeah.
Ukiangalia kwenye akaunti yako ya Instagram, kila Jumapili lazima uonekane umetoka kanisani, kila Jumapili. Lakini nyuma sijawahi kuona hivyo. Nini hasa kimekusukuma kwamba kila Jumapili wewe ni mtu wa kanisani?
Mimi tokea utotoni, yani sisi kwetu tumelelewa hivyo, ni kwenda kanisani kila Jumapili. Lakini labda kwa sababu nilikuwa tu siposti. Ya, sasa hivi tu nimeamua kupost, yani kuonyesha hata watu wengine kwamba unajua unamkumbusha mtu kusali. Yani tuna Jumapili tunaweza tukasali, lakini sio kwamba napiga picha na siku nyingine naenda sipigi. Kwa hiyo tokea zamani mimi sisi ni watu wa kwenda kanisani kila Jumapili. Sasa hivi tu nimeamua kuposti tu watu waone kwamba Jumapili ni siku ya ibada, hata kama kuna mambo mengine.
Watu wengine wanadai kwamba sasa hivi Kajala anaonekana anataka kuolewa, labda anatengeneza mumewe anataka kila siku ahudhurie kanisani. Hili liko vipi?
Hamna kitu kama hiko bwana, hamna. Hamna.
Kajala, kwa sababu unaenda kanisani, una kinyongo?
Hapana. Sijawahi kuwa na kinyongo. Sijawahi. Na hata kama nikigombana na mtu, yani nikikasirika, nimekasirika dakika 2, then ikipita masaa fulani inakuwa imeisha. Yani inasahau kabisa kila kitu.
Huko miaka ya nyuma najua mlikuwa mna ugomvi na Wema Sepetu, na katika kipindi chake cha Kuki Wema Sepetu ameweza kuongelea wazi kwamba siwezi kumsamehe Kajala mpaka labda naingia kaburini. Kama wewe, kwa sababu umesema una kinyongo, unazungumziaje au unamwambiaje?
Mimi hata sitaki kuongelea bwana hayo mambo, lakini yani kweli, yani kwa sababu kila siku tunaviongelea hivyo hivyo, yani inakuwa ni mambo ni yale yale. Kama yeye ndo moyo wake unamfanya ajisikie hivyo, huwezi kumzuia mtu. Kwa hiyo siku ambayo moyo wake utakuwa uko umepoa, labda anahisi kwamba anaweza kuongea na mimi, it's fine. Lakini mimi sina tatizo naye, yani na siku zote always, yani anakuwaga tu ni mtu ambaye mimi ni muhimu kwangu. Kwa hiyo hata akisema neno baya gani, mimi hata aliniumizi. Na nikiona nacheka tu basi siku zinaenda.
Unamwambia neno gani Wema Sepetu?
Sina cha kumwambia.
Naomba umwambie chochote kwa sababu umeshaweka wazi kwamba wewe ni mtu muhimu kwake. Siku zote ataongee nini?
Yani mimi sina cha kumwambia. Mimi na amani tu, yani kwenye moyo wangu mimi na amani na yeye kila siku. Yani hata akisikia leo mimi nimedondoka nimekufa hapo, yani mimi na amani naye. Hata kama yeye yeah, nampenda, kwa nini nimchukie?
Maana kwamba kwa lugha nyingine unampenda.
Nampenda sana. Yeah.
Kajala, hebu tuje sasa katika mambo ya ndani zaidi. Una mchumba? Manake sawa watu mastaa wanaweka watu wawe, na wewe naona umri unazidi kusogea na mtoto unaye mmoja na ni Paula. Malengo yako sasa?
Yani kwa hiyo kama watu wanaweka wachumba zao, kwa hiyo na mimi nimweke mchumba wangu au eh.
Yupo?
Yeah, yupo. Yupo.
Una matarajio gani?
Ma utakuja kujua tu, lakini ipo siku yani watoto watamjua tu ni nani mimi na date naye.
Na kuhusu mtoto hujafikiria kumuongezea Paula? Maana Paula sasa hivi anaenda form 6.
Yeah, na plan hiyo kweli. Yani saizi yani kweli na plan hiyo.
Vipi kuhusiana na Kajala Entertainment ambayo ni ofisi yako imeifungua, inaendeleaje?
Inaendelea vizuri, tunafanya kazi kama kawaida. Ilibidi tuwe tuna banda hapa tufanye kama wenzetu, lakini kwa sababu equipment zote zilikuwa zimetoka, zimekodishwa sehemu zingine, zingine ziko kwenye project yetu mpya kwenye series, kwa hiyo nikashindwa. Lakini next year nadhani tutakuwa tumejipanga zaidi, vitu vitakuwa vingi, kwa hiyo tutakuwa na sisi na banda. Yeah.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.